Kwa sababu tu amesema tunataka uchaguzi huru na haki, mechi ipigwe, Samia asimame hapa, Lissu asimame hapa, Igongo mechi dakika 90, wananchi
Waone saa 4.
Weka ndani. Tunataka hapa Bunda wananchi ndio muamue nani awekewe, alafu mtu anatulazimisha eti lazima tukuheshimu. Tukuheshimu kwa lipi? Wewe hujachaguliwa, hakuna aliyekuweka. Unaweza kutisha watu wakakuogopa kwa muda fulani fulani, lakini hauwezi kukuheshimu kwa sababu heshima iko andi, yani heshima sio automatic. Hata mzee nyumbani kwako ukiwa unaenda umekunywa pombe, unajikojolea, unapiga mke wako, usomeshi watoto, wanaweza kukuona wakaingia hata uvunguni, lakini hawakuheshimu. Lakini unaweza ukaenda kwenye familia, kazee hata kana maguvu kadogo, kanahudumia mke, kamejenga nyumba, kasirika, kakimwangalia mke hivi tu anapiga magoti pale chini, kwa sababu anaheshimika. Uongo kweli? Hatuwezi kuongoza nchi kwa mabavu. Ndio maana tumekuja kwenu ndugu zangu kuwaomba tujenge taasisi hii ambayo itatupeleka kwenye kurealize alichokipigania Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alituletea uhuru wa kisiasa, alitaka tuwe na uhuru wa nchi yetu. Nani anasema leo tuko huru? Nani anasema tuko huru? Hawa watu wana utofauti gani na wakoloni waliokuwa wanaua watu ili wawaongoze? Wana utofauti gani? Kwa sababu nchi haturuhusiwi tena kuchagua hata mwenyekiti wa kitongoji. Uongo kweli? Hatuchagui mwenyekiti wa kijiji. Uongo kweli? Hatuchagui diwani. Uongo kweli? Hatuchagui mbunge. Uongo kweli? Hatuchagui rais. Wanasema utake ni huyo, usitake ni huyo. Hata kwenye chama chao wenyewe hakuna kura zinazopigwa. Kwani huyu wa hapa alipata kura ngapi kwenye chama chao hiki? Alikuwa ndio wa kwanza. Umo kwao tu umo. Yeye alikuwa wa mwisho. Wa mwisho akawa
Geuka.
La mwisho kwenye hili ninalozungumza kabla hatujaanza mchango. Bwana OCD na askari wako mkoa. Sisi wote, mimi nimekuja hapa, nimeweka mafuta kwenye gari yangu, nimenunua tairi, nimefanya nini, nalipa kodi. Hata hii nani mic inayozungumza kuna betri hapa zina kodi ya serikali. Ndio zinakununulia viatu askari. Mnalipwa mshahara kidogo, najua mna maisha magumu, lakini hicho hicho kidogo tumechangia na sisi. Kwa tunastahili vyote mnavyowafanyia wengine. Ulinzi mnaowapa wengine tunastahili. Inakuwaje mmekamata watu kwamba walichoma ofisi za CCM, si ndio? Mmekamata watu kwamba walibomoa si nyumba ya Wasira, uongo kweli? Kwa nini hamjakamata watu wanaobomoa ofisi ya Chadema hapa kila siku? Impunity mnayojenga, mnafundisha wananchi kutokufuata sheria, lawlessness. Kwamba sheria kwa wale waliosoma sheria pale chuoni huwa wamechukua picha ya mwanamke anaupanga hivi, amefungwa kitambaa macho na ameshikilia kamzani fulani, ako kamzani kamebalance. Maana yake sheria haina macho, na ule upanga unashughulikia kila mmoja ambaye anavunja sheria. Hapa Tanzania sheria ya OCD wa Bunda ina macho. Ukiwa CCM wewe utatendewa vizuri, Ukiwa Chadema wewe ni mhalifu. Ukiwa Wasira wewe ni binadamu. Ukiwa Heche wewe ni takataka. Ukiwa Samia wewe ni kama Mungu, utafanya chochote. Na ukiwa Lissu wewe uumizwe unavyoumizwa. Sasa madhara yake ni nini? Madhara yake ni nini? Ni kujengea watu wengi zaidi imani kwamba hawa watu hawawezi kutufanyia haki, tutafute haki mikononi mwetu, na hiyo ni balaa. Tuokoe nchi hii. Wananchi walilalamika, yaliyojitokeza tarehe 29 mliyaona. Tukiendelea hivi hivi mnavyowapeleka wananchi, binadamu sio ng'ombe. Binadamu kitu pekee ambacho hawezi kusalenda ni dignity yake, ni heshima yake. Huko mnapowapeleka wananchi, iko siku mtakimbia hivyo vitu. Hutataka hata uonekane kwamba ulikuwa askari, utakuwa unakimbia.
Mtawachinja mno, mtawachinja mno.
Yaani hutataka hata wajue kwamba uliwahi kuwa askari. Huko mnakowapeleka wananchi, mimi nawaambia itafika sehemu hutataka hata mtu ajue umewahi kuwa askari, kwa sababu hasira za wananchi zitakuwa mbaya sana. Tunapokuja sisi kusema ili tubadilishe hali hii, tunawaambia kwa nia njema kwamba ni muhimu tukabadilisha nchi hii. Sasa ndugu zangu wa Bunda, tuko kwenye matatizo, na haya matatizo mwisho wake ni mwaka unaokuja wa kiuchaguzi ambao tutasukuma mpaka tupate katiba mpya. Cha kwanza. Cha pili, uchaguzi urudiwe huru na haki. Na nyie ndio nguvu zetu. Hawa watu hao wanazidi kujiweka kwenye kitanzi. Bunge la Ulaya jana limetuma tume ya haki za binadamu kuja kuchunguza baada ya ripoti ya Chande ya uongo, wamewakatalia. Sasa implication ya kukatalia hao watu kuja nchini, implication yake tutaisikia kwenye hilo hilo bunge, na sisi tutaendelea kusema kila sehemu. Tutasema hata kwa FIFA kwamba FIFA mnaporuhusu watu ambao hawafuati sheria kuwakilisha kwamba wanawakilisha nchi wakati wamebaka madaraka, haikubaliki. Kwenye kila chombo, kafu, wapi wapi, pote pote, bunge la Ulaya, bunge la Marekani, kila sehemu. Na tunaendelea kusisitiza, kama mnaamini kwamba ripoti ya Chande ni ya kweli, simruhusu na watu wa Ulaya waje na wao waangalie. Mnaogopa nini? Wanaogopa nini? Simesema Chande amesema hamna makosa, watu walilipwa hera, si watu walifanywa. Sasa unaogopa nini? Ruhusu na bunge la Ulaya, tume ya haki za binadamu ya bunge la Ulaya iingie, ije iseme, si ndio? Ije na yenyewe ione hela zao mnataka huko, ndio mnapotembeza bakuli, saidia baba, saidia baba, saidia baba. Wanapotaka kuja kuona mnavyofanya demokrasi hamtaki. Sasa watawakatieni msaada na haitaisha, na wanajidanganya kwamba itaisha. Rodrigo Duterte wa Ufilipino aliua watu, anasema wanauza madawa ya kulevya. Sasa hivi yuko ICC. Sembuse wewe uliyesema mwenyewe kwamba umeua 518, unafikiri yataisha hivi? Wamepunguza idadi wakifikiri wakisema wachache. Binadamu, sanctity ya binadamu, binadamu mmoja ni zaidi ya thamani ya kitu chochote unachokijua duniani. Kwa sababu ndugu zangu, haya magari yapo kwa sababu ya binadamu. Binadamu asipokuwepo gari haitakuwepo. Kwa sababu itakuwa inafanya nini sasa? Inaendesha miti.
Miti ndio itakuwa inapanda kwenye gari. Nyumba zipo kwa sababu kuna binadamu. Nyumba ipo kwa ajili ya kumkinga binadamu. Binadamu hayupo kwa ajili ya nyumba. Mtu mmoja, ndege tunayopanda, ndege unayoona inaruka huko juu, imeumbwa na mtu mmoja. Unajuaje kama miongoni mwa watu 518 ulioua, miongoni mwao angezaa mtoto akavumbua dawa ya ukimwi? Unajuaje? Na akaokoa dunia nzima hii. Mtu mmoja ndiye amevumbua gari. Kwa hiyo mtu mmoja thamani yake hailinganishwi na kitu chochote. Wewe mzee unaweza kuwa umekaa hapo ukazaa mtoto wako amekufa. Sio mchezo. Fumba macho, fikiria watu 518. Maana yake kuna watoto, kama mtu ana watoto wanne wanne, piga mara 518, au wote wamebaki wajane, wamebaki yatima, wamebaki hawana baba. Hali hii itabadilishwa na Chadema. Chadema peke yake ndio itaweza kubadilisha hali hii, na kwa sababu tutakuja Bunda kuzungumza, sasa tuingie kwenye pointi iliyotuleta ya kuhakikisha tunapata ofisi, na ofisi hii wanaopaswa kuijenga ni nyie. TANU iliyopigania uhuru, wananchi walitoa viwanja kwa TANU, na hii ni message yangu kwa nchi nzima. Watu wote mlioko kwenye kila eneo kwenye nchi hii mnapaswa kujitolea kuijenga Chadema. Juzi tulikuwa Migori kule Isimani, wamejenga ofisi ya chama. Tumeenda Dodoma, wanajenga ofisi ya chama. Tumeenda kule Lindi, nani Mtama kule, wanajenga ofisi ya chama. TANU ilipokuwa inaleta uhuru, wananchi ndio walijitolea, wakampa Mwalimu Nyerere majengo yao, wakampa viwanja, wakampa ofisi, kujenga uhuru, kuleta uhuru. Chadema ni chama kinakwenda kuleta ukombozi wako, lazima mkichangie. Kama una eneo, utoe eneo kwa ajili ya Chadema, utoe shilingi 1000 kwa ajili ya Chadema, utoe shilingi 2000 kununua tofali. Hakuna mtu hapa akitoa shilingi 5000 akaleta tofali moja atashindwa kula hapa. Tofali moja ni shilingi ngapi?
1500.
1500. Nani hapa akitoa shilingi 1500 itamsababisha asile kabisa? Tunahitaji kila mtu ahusike kwenye kutoa tofali. Wewe ambaye una tofali utoe jiwe moja. Wewe ambaye una jiwe utoe ndoo itakayobeba mchanga. Tunataka leo hapa tukamilishe ujenzi wa ofisi. Na mimi nimekuja nimejihami, niko vizuri.
Hamna shida.
Na kauzito fulani hivi. Sawa sawa. Na tumekuja Bunda kwa sababu watu wa Bunda wameteswa sana. Sawa sawa. Nimeambiwa kuna watu wanataka kujiunga na chama, nitawakaribisha baadaye. Kwa ndugu zangu Watanzania kokote mlipo, bila aibu, wanasema sisi tunakaa tunaombaomba. Tunataka mkichangie Chadema, mnisikilize. Kazi anayofanya John Heche sio kazi ya kupeleka chakula nyumbani kwake, ni kazi ya hatari kwa ajili ya nchi yetu. Nyie wa Tanzania kokote mliko, lazima mkichangie chama hiki ili kiweze kujiendesha. Hatuna ruzuku, hatuna chochote, lakini tunahitaji mabadiliko kwenye nchi. Uongo kweli? Kama tunavyojenga makanisa, kama tunavyojenga misikiti, tutajenga ofisi za ukombozi. Na ofisi ya Chadema ni kwa ajili ya ukombozi. Ukija hapo umeonewa, Chadema itatoa wakili akakutetee. Ndio maana kwenye utetezi huu tumetetea mpaka kijana wa CCM aliyekatwa na panga. Joban, huyu alikuwa mwana CCM. Alikamatwa na polisi, anasema amekatwa panga akiwa mikononi mwa polisi. Kama tuna polisi ambao wamefikia level ya kukata mwananchi na panga, sheria gani inaruhusu mwananchi akatwe na panga akiwa mikononi mwa polisi? Amezungumza wakili hapa kwamba kuna mtu amehasiwa akiwa mikononi mwa polisi, watu wamerawitiwa wakiwa mikononi mwa polisi. Nchi hii Polisi mpo kwa ajili ya nani? Mnakata mwananchi panga. Amesema mwenyewe au unasema uongo? Ulikatwa katika mazingira gani?
Nilikuwa chuoni. Chuo cha walimu. Pale mimi nilipotoka Nyesula nikawa naelekea makumbusho. Wala kusikia kelele chuoni nikasema kasikilize kelele. Bana nikakutana na huyo askari anakimbia ameshikilia bunduki lile la machozi. Huku mkono wa kulia ameshikilia panga. Unaona? Yaani tukakutana naye, yaani kukutana naye akaanza akanyanyua panga kufanyaje? Alikata, nikakinga mkono. Nikapiga hapa kwenye mkono kwenye vidole vya kwanza hivi vyote vikatoka. Nikarudisha la pili. Aliporudisha la pili tena nikarudisha tena mkono nikafanyaje? Nikakinga. Akapiga hapa juu, mfupa mmoja ukakatika, ukabaki mmoja. Nikadondoka chini. Akaanza kunishambulia, akanikata huko kichwani mapanga. Yaani alijua kabisa kama huyu nimeshafanyaje? Nimeshaua. Akaniacha pale. Wananchi ndio walikuja kuniokoa, wakanipeleka DDH. Nilijikuta niko DDH, sifahamu lolote kinachoendelea. Ila Chadema imenipambania, imenitoa kwenye shida, nimepelekwa magereza. Magereza tulipopelekwa,
DDH ndio walikuja kuchukua polisi wale.
polisi walikuja kunitoa nani DDH. Wakasema twende kituoni. Baada kufika kituoni, tukafika naandikiwa kesi ya uhaini. Nikasema nimekuwa Tundu Lissu. Unaona? Nikasema haina shida. Nikakubali, nikakaa mule kama siku tatu, tukaunganishwa na wenzangu, tukapelekwa mahakamani. Mahakamani ndio tukakutana hiyo kesi ya uhaini. Ya uhaini tumekaa, kupelekwa magereza, magereza nimekaa magereza kama wiki mbili, nikapelekwa Butimba. Nimekaa Butimba miezi miwili. Hata ile pano sasa sijapewa kwamba eti nimeenda kutibiwa Butimba. Lakini Mwenyezi Mungu amenisimamia, nimetoka hapo.
Fikiria hali kama hii kwamba mtu ambaye anapaswa kulinda mwananchi yeye ndo anamshambulia kwa mapanga. Justification ni ipi? Hata kama angekuwa mhalifu, ni sheria gani katika nchi hii inasema askari anaweza kushambulia mhalifu kwa panga? Huyu hapa anazungumza, sio maneno ya John Heche. Askari anashambulia mwananchi kwa panga. Na mimi nilitegemea OCD angekuwa amefungua uchunguzi, lakini tunajua hata hapa naweza kutoka hapa wakamkamata, sio kwa sababu ya kuchunguza, lakini kumtishia. Na sisi tutasimama naye popote popote, tutasimama naye. Yaani hawatafanya ili wapate ukweli, watafanya ili kumwogopesha na kumtisha asiseme haya. Sasa mnapokuwa kwenye nchi ya aina hii ambayo kila mtu anajiona anaweza kujichukulia sheria mkononi, ni hatari kwa nchi. Asante. Kwa naomba wale ambao wanataka kujiunga ni pamoja na wakili ambaye alikuwa anawatetea mabwana, lakini amevutiwa na sera zetu, anataka kujiunga na chama. Njooni wote mjiunge, alafu tuanze shughuli sasa ya nani. Hawa wengine ni watu waliokuwa magereza, ni vijana wa CCM, lakini wametetewa na Chadema, wameamua wajiunge na nguvu ya umma. Hawa hapa sasa tunawakabidhi kadi. Wote wameshapata kadi zao, sio sawa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, anayefuata anaitwa George Mapuli aka Toru.
Hao wote ulikuwa nao ndani eh?
Wote walikuwa nao ndani.
Haya bwana Toru, pole bwana. Sasa hizi wamekufanya sasa unatumia mkono wa kushoto. Pole sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, anayefuata anaitwa Baraka Tano.
Baraka Tano. Pole sana na muwe imara kabisa eh?
Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu anaitwa John Amos, ila anajiita John Heche.
Wewe njoo bwana tupige picha kabisa. Eh? Haya bwana, mpiga picha, hebu nipige na John Heche.
Sumbua sana gerezani, anajiita John Heche.
Pole bwana. Naongea.
Na wa mwisho ni Isa Masunga aka Gogogo.
Haya Isa, karibu. Asante bwana. Haya, muwe imara sasa. Wengine wote mtapewa kwa muda mwingine. Leo naomba mniruhusu. Kuna bibi hapa.
Baada ya huyo mheshimiwa, kuna mwingine muhimu zaidi hapa mwenyekiti. Kwa hiyo
Mimi amerudisha bwana. Yule na rekodi bwana, huyu yuko wapi? Hebu rusha chini bwana, hivi vitu mimi sitaki. Karibu sana Chadema, watakupa kadi ya chama. Haya.
Mheshimiwa mwenyekiti, mwingine anaitwa Mwila. Huyo alikuwa mgombea udiwani chama cha Chaumma.
Karibu sana. Nitakupa nafasi baadaye uzungumze, sawa? Karibu Chadema. Tumemaliza. Hebu hii picha nipate. Haya. Karibu sana. Nitakupa nafasi baadaye useme. Sasa tunaingia kwenye shughuli yenyewe. Naanza na watu wa